Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Furaha hii, vikao hivi tukaviita jina la maulid. Jina halipewi hukumu katika sheria. Huwezi ukatoa hukumu kwa sababu ya jina kabisa. Huwezi ukasema kitu hiki ni haramu kwa sababu jina lake ni kinaitwa kadhaa, na huwezi pia ukasema kitu hiki ni halali kwa sababu jina lake ni kadhaa. Ikiwa utatoa hukumu kwa sababu ya jina, basi wataalamu wa elimu watakuita wewe ni jahili. Hukumu ya kitu huwa inatolewa kwa kuangalia masadiq. Naposema masadiq, yani ni zile juzuiyati ambazo kwamba zinapatikana katika lile jina. Jibwa ni najisi, ni haramu, yani yule mnyama mwenye miguu minne ambao kwamba huishi bara huku. Lakini lau atakuweko samaki ziwani au baharini akaitwa jina lile lile la kalb, huwezi ukampa hukumu ya kwamba ni haramu kwa sababu jina lake itwa nani? Itwa kalbu. Huwezi ukatoa hukumu hiyo, kwa sababu ikiwa utahukumu kwa sababu ya jina, katika Waarabu kuna kabila huitwa Bani Kalb. Sasa twajua sisi mtoto wa jibwa na yeye hupewa hukumu ya nani? Ya jibwa. Sasa na wao Bani Kalbi walikuwa wao ni najisi? Utakuta hapana, wao si najisi. Sasa hukumu ya kitu hutolewa kwa kuangalia zile masadir. Ndiyo kaona masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hili jina la mushaf, jina la mushaf ukifikiria lilikotoka utaweza ukawa na mashaka kabisa na Qur'ani wewe. Mushafu ni jina, masahaba walipokwenda kule Uhabasha kule wakakuta kuna kitabu huitwa mushaf. Walipokusanya Qur'ani, yani ayati alizoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
basi wakaipa jina la mushaf. Lakini hakuna hadithi, hakuna aya inayosema wahasasna almushaf. Tukirudi katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
ambayo tumeapa jina la nini? La rehma. Hivi maulidi hakuna kitu ambacho kwamba katika sheria katika Uislamu kimeeleza kwamba twafaa kufurahika kwa sababu ya maulid? Hakuna. Utakuta kuna aya ziko, kuna hadithi ziko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul katika suratu Yunus aya 58 atuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ambiwa Bwana Mtume Muhammadi,
Sallallahu alayhi wasallam.
rehma, rehma ipeleke kokote upelekako wewe, na mtume ana fungu lake hakosi hapo. Iwe rehma ni mvua, rehma iwe ni jua, na yeye Bwana Mtume Muhammadi hakosi fungu lake hapo, kwa sababu Qur'ani tukitaka kuitizama huwa tunaitizama kwa muktadha wa Qur'ani kwanza.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani huwa inajifasiri yenyewe kabla kuangalia hadithi za Bwana Mtume Muhammadi. Je, Qur'ani inatuambia nini kuhusu mtume?
Sallallahu alayhi wasallam.
Atuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin. Aywa.
Na yeye mtume mwenyewe anatuambiaje? Atuambia innama ana rahmatun muhda, hakika si linginelo, mimi ni huyo rehma ambaye kwamba ametolewa zawadi kwa watu. Tumepata katika aya hapa kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu yeye ni rehma na si twafaa kumfurahikia.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Na rehma pale, qul bifadlillahi wa birahmatihi, rehma si moja pale.
Rehma si moja, kwa sababu watu wa lugha wanatuambia masdari ikifanywa idhafa katika dhamiri, watuambia tufidul umuma.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Pale rehma si moja, wa bi rahmatihi, rehma si moja pale, tufidul umuma, ile masdari ile inafidisha kuenea, hivyo kwamba mtume na yeye katika fungu lile yupo. Ndugu zanguni, kwa nini nimeanza kusema maneno haya mimi? Pengine utaniona ajabu, wamesema wenyewe nije nizungumze kueleza habari za Bwana Mtume Muhammad. Mimi nimeyaeleza haya kwa sababu kumekuwa kuna maneno tunaambiwa kwamba sisi tunawashambulia wenzetu mawahabi, kwamba tukisimama tunawashambulia.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sasa nikuulizeni, mmenisikia hapa mimi nimemshambulia mtu? Mimi sijamshambulia mtu, nimeeleza dalili zetu. Akija mtu anayapinga maulidi, sisi tutamwambia haya maulidi yana ushahidi, tena kwa lugha nzuri ya bila ugomvi, ya bila ngumi. Sasa akija mtu akatuambia kwamba sisi labda tunawashuti mawahabi, sisi tuwashuti, sisi twaeleza uslubi ya kuitetea maulidi zetu. Au tunaposema sisi ni watu wa tarika wakatutaka tutoe dalili, tunaeleza. Sasa mimi kidogo nimeona nigusie upande huu tuweze kufahamika, kwa sababu mashehe nao tunataka kudhoofishwa, na ni hatari ndugu zanguni, utakaposimama wewe unasema kwamba hawa tuache kuwaeleza, tuache kuwafahamisha, tunakokwenda ni kubaya. Jana nilikuwa kuzikani mimi, nilikuwa katika mazishi kule sehemu za Igelegele. Kasimama bwana mmoja ana kanzu yake ya kuvukia mto, mtanisamehe kwa hilo, anasema kwamba hakufai kuwekwa hata mti kaburini.
Kabisa, taarifa nimezipata.
Anakataa bwana, nakawa mkali mwenyewe ataka kuangusha mpaka ngumi. Mimi nikatokea nikasema hapana. Na anasema hapa tusisome Qur'ani, tusifanye lolote, tuondoke. Baadaye nikaomba umini nikasema jamani, huyu tutakuwa tumemuonea huyu. Yaani tumekuja wengi hivi, tusimsomee hata Qur'ani. Tumsomee basi angaa kul huwallahu 11 zimfikie. Sasa tunakataza sisi kwamba tukiwaambia hawa tunaambiwa kwamba tunawashambulia, lakini dini ndio nakokwenda huko, kwa sababu wenyewe wanayashika haya. Sisi hatushambulii, sasa tuna nafasi. Sisi hatushambulii, sisi tunasema kuunusuru umma huu, umma huu. Wasije wakiona jambo hili linafanyika kwamba labda ni jambo halipo, kwa sababu sasa hivi hamsomi watu, waambia hili jambo hakuna. Saidina Amr bin al-As anamuhusia mwane Abdullah bin Amr al-As, anamuhusia, anamwambia bwana, mimi nikifa msiondoke pale kaburini kwangu. Barakallahu fik. Mimi nikifariki msiondoke pale kaburini kwangu, mukae lisaa zima, kiasi cha kuchinjwa ngamia na kuchunwa na kugawanywa nyama zake, ili nipumbae na nyinyi. Na Mtume anasemaje? Tuwasomee wafa wetu suratu Yasin, anasema hivyo. Sasa hata usipoyasema ukasema kwamba tunawashambulia watu, tunakwenda wapi? Twarika lazima tuitetee, twarika lazima tuihami. Tunaambiwa mashia sisi tunawashambulia. Mashia tunawashambulia wapi sisi? Hatuwashambulii mashia sisi kabisa, wala mawahabi. Mawahabi ni ndugu zetu, wao katika itikadi yao ndo wanajua sisi tuna upungufu katika imani, wanajua hivyo. Yaani yake kuona wewe hata akikufuata na kufuata na mashaka mashaka, najua huyu bado tauhidi yake haijakamilika. Sasa ukimwambia wewe tauhidi yangu mi yangu imekamilika, yako ndio ina matatizo. Wewe umeingia mpaka katika masala ya aqida ambayo kwamba ni masala hatari, yanataka nasun sarihun qat'iyyu dalala qat'iyya thubut, yanataka hivyo hayo masala. Wewe umekwenda kuyagawanya, huna aya huna hadithi. Sasa simshambulii, nakuwa nimemuelekeza. Ndio yule Ahmad Dardir ana maneno yake mazuri sana. Kwa sababu hii akili inatakiwa ujue kuigawanya akili yako. Alituambia aqsamu hukmi al-aqli la mahala hiya al-wujubu thumma al-istihala thumma al-jawazu thalithu al-aqsami fafaham munihta ladhata al-afham.
Allahumma.
Ahmad Dardir wenyewe anasema hizi abiyatu ukizikariri hizi huwa kuna maani yanakuijilia, kuna sadirat Zinakuijilia kwa sababu ya haya maani. Sasa ndugu zanguni, mimi nimetaka kufanya kueleza haya kwamba sisi hatumshambulii mtu. Mashia, kuna miaka miwili iliyopita nyuma ile, kuna bwana mmoja aliingiza akarusha maneno mabaya mno Mashia hao, akasema hivi, hawa wa ahlusunna hawa wanajifanya kwamba wao wanampenda mtume na nini, lakini kuna vitu katika Uislamu wamevificha, hawataki kutuambia, vingi mno wamevificha. Vitu gani? Akatoa mfano akasema, mbona hawatupi habari ya Uthman? Anamuita Uthmani tu, lakini taban Saidina Uthman radhiyallahu anhu, mbona hawatuambii kwa nini amezikwa katika makaburi ya Mayahudi? Sasa mtu huyu ukimjibu utakuwa umemshambulia wewe. Ukimjibu mtu huyu utakuwa umemshambulia. Saidina Uthman unamjua, ni mtu kapewa shahada, anaitwa Dhinnuraini huyu, shahada moja kwa moja mpeponi yeye. Na yeye aliambiwa kabisa siku ya kuuawa, wasumi dhalika liyaumi tafturu indana, siku hiyo funga utafuturu kwetu. Mtu kapewa ushahidi mpaka kufa, anaambiwa siku yake ya kufa, wewe utakufa umefunga na utafuturu kwetu. Ni mtu mdogo huyo. Anakuja mtu anakwambia kazikwa katika makaburi ya nini la Myahudi, kazikwa kule, wewe umchekee? Hatuwezi tukakubali. Kwanza hiyo habari ni uongo. Uongo kwa sababu gani? Saidina Uthmani akifa Madina, Madina Mayahudi walikuwa shaondoshwa wote, hakuna hata mmoja. Kisha ile sehemu anasema kwamba alizikwa kwamba ni ya Myahudi, la, Saidina Uthman alayhi salam alinunua ile, radhiyallahu anhu, alinunua ile sehemu. Tukisema haya sisi hatumshambulii mtu, sisi tunaweka kumjibia na kuisaidia jamii ipate kuelewa ukweli. Hivyo ndugu zanguni, mimi nisirefushe sana. Nisirefushe sana, mimi nimekuja kuyasema tu kwa sababu naona sasa tunakwenda ndiko siko. Yani gari inayumba sasa inakwenda kuingia katika shimo. Na ikiingia gari katika shimo manake tunakwenda kuingia. Nikupe mfano tu hivi unavyoona tumekaa hivi. Unaona tumekaa, hatuogopi dhambi yoyote. Tunayakini kabisa kwamba hapa tuwapata thawabu, ni mashehe wamefanya hii kazi. Yaani wewe mpaka kuja kukaa hapa, mtu akija akikwambia, nyi bwana mnamkusudia mtume, mtume hafai kukusudiwa bwana, mkusudia Allah. Wewe unamcheka, unaendelea na tasbihi yako. Mashehe wamefanya kazi. Atakapokuambia mtu hufai kutawasali na mtume, wewe hufai kutawasali na mtume, tawasali na amali yako. Unaambia basi mjadala umekwisha, kutawasali na mtume yafaa. Unaondoka kabisa mwenyewe unakunguta, mjadala umekwisha. Vipi mjadala umekwisha? Unanitizama. Mjadala umekwisha kwa sababu amali zako wewe ni makhluk. Hizi amali zako unazofanya, matendo yako mema ni makhluk, haya yameumbwa. Na mtume na yeye ni nani? Na yeye ni makhluk, kaumbwa. Sasa ukitawasali na matendo yako ni mabora kweli kumshinda mtume?
Haiwezekani.
Ikiwa umetawasali na matendo yako wewe wakubaliwa, ukitawasali na mtume ni vipi?
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala rasulillah.
Unakuwa unamuelewesha tu. Sasa nilikuwa naomba viongozi tujaribu, tulete mashehe, tujaribu kuchunga lugha.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Tujaribu kuangalia namna gani tunazungumza. Wajua huku ni kama kujishusha wenyewe tukizungumza hivyo kwamba hawa tusiwatukane tusinini, wenyewe wanatufia, ndio chance wanaitumia hiyo, wanakwenda kufanya mambo ambayo kwamba wanatuvuruga watu wa twarika. Nikupe mfano tu, madhehebu yamekataliwa. Yaani leo wewe ukienda ukasema Alimamu Shafi kasema hivi, ambia hawa ndo wale tumekatazwa sisi, hawa. Hawa ndo wale ambao kwamba, kwa sababu unajua ndugu zanguni, madhehebu kukataliwa yanatumiwa gharama kubwa, sijui kama mnajua hivyo. Yaani ni gharama, ni vikao watu wanakaa. Kupingwa madhehebu, kuna lugha wanazitumia moja nzuri sana tamu. Wewe ukipokea lugha kama ile lazima uache tu. Ile lugha ukipokea wewe lazima ukatae, tusema hapa kuna hatari. Wanakwambia hivi, shukran, barakallahu fik. Wanakwambia hivi, hii dini hii huchukuliwa katika kitabu na sunna, haichukuliwi kwa watu. Angalia lugha hiyo. Hii dini hii inachukuliwa katika Qur'ani na sunna, haichukuliwi kwa watu. Sasa mtu mwenye imani yake ya kuipenda Qur'ani na kuipenda hadithi za Bwana Mtume Muhammad, akisikia hivyo anajua haya kuna hatari kweli.
Dini lazima ichukuliwe kwa nini? Ichukuliwe kwenye kitabu na sunna. Anamwacha. Akija mara pili anamwambia nini? Anamwambia hii dini hii inachukuliwa kutoka kwa watu ambao kwamba ni maasumu, waliohifadhika. Watu gani waliohifadhika? Maana ni Bwana Mtume Muhammad. Kwa mwingine usigeuke kugeuka wewe, ichukue dini kwa mtu maasumu. Lugha tamu hii, tamu mno kwa mtu ambaye kwamba ni mwepesi mwepesi. Nafikiri huwezi kubadilika, huwezi kukataa. Huwezi kukataa kwa lugha hizo. Hizi lugha ndo zinazotumiwa. Sasa lugha kama hizi ndo zimetumiwa kuja kuyavunja madhehebu, kuyaondosha madhehebu kwamba hayafai, lakini madhehebu ndo yamefanya kuturahisishia ibada sisi. Na madhehebu, ndugu zanguni, si neno baya. Wajua madhehebu yakitajwa watu wanayafananisha na ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba Mayahudi na Manaswara waligawika firaki zile 71, na watakuja umati wangu watagawika firaki 73 au 72. Nakuja katika hadithi hivyo. La, Mtume hakukusudia madhhabu, amekusudia firaki. Madhhabu ni kitu mbali na firaki ni kitu mbali. Hivyo ndugu zanguni, mimi nisitawilishe. Mimi nimekuja nizungumze kwa sababu nimeona sasa jahazi linakwenda kuzama. Usipojitoa ukayasema tutakwenda kubaya. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu atujalie tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Lakini la kumalizia, maana nimetaka kulisahau ili kidogo na lenyewe nilieleze, maana mimi nafanya kuchokonoa tu, wajengaji mko chini. Kuna majina watu wanaitana majina, unakuta mtu habibi bwana, habibi, unajua hizi lugha hizi lugha kuna mtu amekatazwa, ambia wewe hufai kuitwa hivi. Sasa mimi swali ninalojiuliza ni hili. Hii ni lakabu, tuseme ni mtu ampewa, na lakabu haina matatizo, mida mwenyewe kairidhia lakabu utampa tu, haikatazwi. Hapa Mwanza hapa kuna watu waliombewa kwa mashehe wakubwa kwamba wao wapewe usharifu, na watu wakapewa. Sharifu sabab na sharifu dharura, mwingine marhumu Mungu amrahamu, na wakapewa watu. Unashtuka hili shekhe? Kuna watu waliombewa hivyo na wakapewa kwamba mnataka haya, lakini kuna ajabu mwingine amekuja anaitwa tu, anaitwa Habibu. Imekuwa ni tatizo kubwa, hafai kuitwa, hafai kuitwa. Na ajabu jina hili kaitwa yeye mwenyewe tena hakukataa. Mimi leo yangu ni hayo tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.